Sana. Sasa jamani, mimi kuna kitu nataka niulize hapa kuhusiana na nchi yetu inavyoendelea, kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam na zingine zingine zimebinafsishwa, ila najaribu kufikiria kuna bandari zingine kama za Zanzibar zile hazijabinafsishwa.
Naam.
Kuna nini hapo? Mbona ni kama sielewelewi? Yaani nilijua kama ni kubinafsisha basi wangebinafsisha zote, ya Zanzibar, ya Tanganyika huku, hapo huenda tungeelewa. Sasa inakuwaje na kwa upande huu?
Labda Na mimi nikuulize, kwani waliobinafsisha ni Watanganyika ni Wazanzibar?
Kwa kipande kikubwa, kwa sababu mkataba unakuwa umeangukia kwa mtu aliye juu sana, aliye juu sana anatoka Zanzibar.
Sasa aliye juu ni wa huku wa kule? Anatoka Zanzibar. Kwa hivyo wewe kama wewe ni kitoto chako, sawa? Wewe ni kitoto chako, mimi nitakuwaje na uchungu nacho? Mimi nikikiburuta, kwani sawa sawa na wewe? Kitoto kama sio chako, kama sio changu, mimi nimepewa mamlaka kukitumikisha, yani kiwe kifanya kazi changu. Mimi nitakifanya ninavyotaka.
Lakini mtoto wa mwenzio ni mwanao pia.
Mwanao wapi wewe? Mwanao sina huyu, basi angesema nchi ya mwenzio ni yako, bara ni kama kisiwani.
Chako changu changu changu.
Kwanza hapo ishi ni kwamba chako chako, chako changu, changu changu. Umeelewa? Ije na hivyo.
Mimi kwanza naona hapo mnajadili ni ubaguzi. Yaani mnachojadili hapo naona mnajadili ubaguzi.
Ndio.
Kwa sababu sisi wote ni sawa.
Kweli.
Kwa hiyo wakishamaliza za kwetu za Tanganyika, tunahamia za Zanzibar. Kwa hiyo hiyo hata ya nani.
Unaelewa?
Kwamba
Ila mimi
Kwani tusitangulie za kwenu?
namuunga mkono huyu kwamba haina haja ya kusema zianze za kwetu, kwa sababu inaweza zikaanza za kwetu huku afu akaja akageuka baadaye.
sikia huyu anavyo
Itakiwa kama ni hiyo mikataba, itakiwa tuanze zote, kama huko amenani na kule tu tunaona moja nyingine zinabinafsishwa.
Tuanze za Zanzibar.
Mma,
Fanya kimoja baada ya
huyu ngoja,
mfano mzuri litakiwa uanze za kwenu afu uje utupe mfano kwamba umenufaika nini.
amna, huyu anaongea kitumishi. Si unajua ni mtumishi.
Naam.
Dada yetu tumejaliwa na anamcha sana Mungu, anamwabudu Mungu.
Naam.
Yeye anachojua kila mtu ana roho kama ya kwake. Kwamba ameuza hiki atakuja kuuza. Hamna.
Wapi?
Mimi kama nina roho nzuri naanza kwanza kuwafundisha watoto wangu ndio nije wa jirani.
Na ukiangalia
Huwezi kuanza kufundisha wajirani waje wengine.
hata hapana, hata ana moyo naye.
huyu anayebinafsisha ametoka Zanzibar.
Ana moyo wa Mungu.
Ehe.
Anayebinafsisha kama ametoka Zanzibar, hawezi akaenda kuwaumiza watu wa Zanzibar kule, lazima waumize wa huko ambao
Ana moyo
Si ndio tunamwambia dada, si ndio
hana uchungu nao.
mwanadamu yule ni mtu ana moyo wa Mungu
tunamwambia dada.
Nachojiuliza,
jamani.
Ana moyo wa Mungu nani?
Atakuja kufanikisha tu, yaani akishamaliza za huku atahamia kule kwa sababu naye ni mwanadamu ana moyo wa
Ana moyo wa Mungu.
ngoja
Mungu.
Sasa
nisikilize, kwa sababu kigezo kikubwa anasema ufanisi ni mdogo. Ina maana za Zanzibar kuna ufanisi mkubwa.
Kwa kuwa sasa sisi ni muungano, kwa nini tusiwachukue
Atupe sasa mchanganuo za
Sasa tuletee
wale waje
Zanzibar, ufanisi wake mkubwa
wataalamu, ufanisi
tuwachukue wale wa Zanzibar,
kiasi gani?
wake ukoje hapo?
Ule ndo tupate picha na sisi tujue kwamba kumbe kama wale
wale wa Zanzibar
Kama
wameweza vile basi na sisi nani,
waje upande wetu.
Kwamba sisi Tanganyika
Hapana.
au wale wa Zanzibar kama wa Zanzibar wameweza ndo tungewaleta huku kuliko
ufanisi mdogo, wale wenyewe ufanisi wao ukoje hapo?
Hapana jamani,
Sasa
kuwachukua wala
huo ni ubaguzi.
ngoja mimi nimueleweshe dada.
Huo ni ubaguzi.
Jambo sio tu bandari dada. Wewe si unaangalia kitu kimoja na wewe bro.
Huo ni ubaguzi.
Bro, si unaangalia kitu kimoja. Kodi za huku na Zanzibar zinalipa sawa. Nchi si moja, si nchi moja. Kutoka kule kwenda kule vitu viko sawa.
Nyie kodi zenu ziko chini sana kuliko sisi. Matozo yameongezeka huko tofauti na nyinyi.
Huku Tanganyika.
Si ina maana Tanganyika
Mafuta nyie huko yako chini bei, ila sisi huko yako juu.
yako juu wapi sasa?
Yaani bei ya mafuta sisi hata kama
Tanganyika ndio iko juu kuliko kule. Sasa si nchi moja.
sasa inakuwaje sasa? Ndio tueleze sasa hapo inakuwaje?
Mimi ndo naambia nyie muelewe chochote kuhusu hii issue. Ndio maana naambia hiyo ikiwekezwa hiyo bandari ikishawekezwa mtu pale,
Hapana.
Ni
hamna
hapo
mimi
kitakachowekezwa kule.
tena.
Ndio maana kila kitu kule kiko kimekaa vizuri.
nyie bora tumwachie Mungu.
Hivi una habari kwamba mizigo mingi inayoingia haingilii kwetu
Hatuwezi tukamwachia Mungu. Umemsikia? Umsikilize huyu.
Bora
Msikie huyu.
Wapitia Zanzibar?
Muelewi.
tumwachie Mungu.
Umemsikia huyu? Eti tumwachie
Kwa nini
Bora tumwachie Mungu.
Mungu.
Umeona sasa?
wapitie Zanzibar wakati Tanganyika hapa ipo tuna bandari hapa?
Mimi naona bora tumwachie Mungu sababu
Mimi nimemwambia
Bwana Lameck.
Mungu yeye anazungumza kwa niaba
Naam.
Msikilize huyu.
sister wetu anamjua sana
yetu.
Eti huyu anasema kwamba tumwachie Mungu.
Mungu.
Tutamwachieje
Mwachie Mungu.
Mungu atazungumza kwa niaba yetu.
Mungu wewe?
Sisi ni magoti.
Hapana.
Mungu ndo ametuweka sisi tuongee kwa niaba yake.
Alafu ngoja niwaambie kitu kimoja. Naam.
Yaani
Umeona hicho kitu?
Yaani ningekuwa
sisi tutakuwa
Nyie mnalalamika kitu kimoja tu.
sijashika kamera ningekuzaba na makofi.
Umesikia? Mnalalamika tu kitu kimoja, hiyo dili ya bandari ya Zanzibar, lakini wanasema kwamba ile mikataba iko mikataba 30, ni mmoja tu ndio umevunja.
Sasa
Umevunja.
sasa hiyo mingine
Sasa hiyo 29 wewe unadhani umebinafsisha nini?
Mingine
Kama hata
haya.
hiyo, sikilizeni,
binafsisha figo yako.
Sasa sikia dada, ngoja nikwambie.
mingine hiyo pigeni magoti kwa Mungu, Mungu atawajulisha.
Hapana, hapana, hatuwezi kupiga magoti.
Sasa subiri dada, kuna katoto fulani, huyu dada anafanisha na katoto fulani kalikuwa na akili kuliko dada. Huyu Mungu umezidi sana. Kale katoto kalibiwa kiatu na mwenzie, alikuwa mkubwa wake.
Kwanza huo sio umungu huo.
Subiri, kalipoibiwa kile kiatu, kakaenda kwa mwalimu kusemelea, alikuwa shuleni. Mimi nimeibiwa mwalimu kiatu, nani amekunyang'anya? Mtu fulani mkubwa ananipiga, nimeshindwa kunyang'anya.
Akasema kama ameibiwa kiatu mwachie Mungu. Katoto kakasema mimi namsubiri.
Sikiliza.
Katoto kakasema mimi namwachaje Mungu wakati kiatu akimtoshi
Subiri amalizie.
Nakiona. Naam.
Mungu ni mimi mdogo, Mungu mkubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa huyu sister ndio hicho ambacho sister anasema tumwachie Mungu.
Mungu Hapana. Afu mfano mwingine, ngoja tumsomee Biblia.
Mungu huko mbinguni, tunayeteseka tuko hapa. Kuna vya
Si anaisoma Biblia. Soma wakati wana wa Israeli wanaenda kuimiliki nchi ya Kanani. Hivi Yoshua, kwa nini wakina Yoshua na wana wa Israeli wasingeingia kuomba kumwachia Mungu akute amewapiga maadui wote, apige
Walienda front, walienda Mungu
Wakatuma kwenda
maadui afu ingie kumiliki.
aliwaambia muwe hodari.
Walishinda kwa maombi.
Sio kwa maombi, walienda waliomba Mungu
Waingie kumiliki, hawakushinda kwa maombi.
Mimi
Walienda
atoe hekima na uwezo wa
nilichojifunza,
kupigana, walipewa nguvu
kwenda kupiga.
hawa wanatuonea kwa sababu wanajuaga Watanganyika wapole, wanamwachia kila kitu Mungu.
kwenda kupigana. Sisi tunaomba kwenda kupigana, kuipigania bandari yetu.
Hii hatumwachii Mungu.
Hatumwachii Mungu.
Hamna kumwachia Mungu.
Kwa sababu hiyo ndio maana ukafikiria kwamba awamu hii
Mungu
Mungu huwa
hatumwachii Mungu,
Haya
Naam.
panachimbika.
hatumwachii Mungu.
jamani, mwanzishi, yani tuseme hivi, tuendelee na mada nyingine basi, tuiache kwanza.
Imemshinda Simona. Alikuwa anaongea vitu ambavyo havieleweki.
Hatuwezi mkaiacha hiyo mada.
Tuiache.
Kuna vitu
Hatuiachi na hatumwachii Mungu.
Hiyo mada unajua ni mada nyeti sana, vizazi mpaka vizazi vitaathirika. Wewe usipopambana, ujue kwamba wewe umeishi hivyo. Kuna watu walipambana, akina Nyerere kule walipigana wakatupa uhuru, na sisi lazima
Fanyaje ndo
Haya, Nyerere alimwachia Mungu.
tupigane, bora tufe kutengeneza kizazi kinachokuja. Huo ndo utumishi, huo ndo watu wa Mungu.
Ingieni magotini.
Nyerere eti haya, sister wewe unawasherehekea
Hapana,
Tuelekeze magotini wapi huko?
kuna uhuru wa Tanzania, si ndio?
Unapata gari ngapi unafika magotini? Tuelekeze.
Mlipopata uhuru Nyerere aliingia kwenye magoti. Nyerere alikuwa hata sio mcha Mungu.
hamna. Hakuomba Wajerumani wakakimbia.
Alienda alifunga na kuomba.
Hakuomba Wajerumani walikimbia kwa kupigana.
Ala, haelewi huyu. Haya, na Ukraine wanapigwa vile na wenyewe wamemwachia Mungu tu kama vile.
Hamna.
Mungu alimwambia, mbona Musa
Wanatenda dhambi sasa wanapigana wao.
Hapana.
aliwapiga watu, alienda kupigana vita, Yoshua alienda kupigana vita.
Kumbe mnajuaga si tunapigana rohoni.
Umesahau Mungu aliwatuma wapelelezi
Biblia mimi naijua.
Musa
Yaani
wakapeleleze nchi.
Vita vyetu.
unajua utumishi
mwenyewe alimpiga mtu akamshindia kwenye mchanga.
Vita vyetu si juu ya damu na nyama.
Umeona?
huo ndo utumishi wa sasa hivi utaila. Ndio maana ukiangalia
Vita sio vya damu na nyama, wanaowaua.
Sasa hao wamefanya tukio, wamefanya kwa namna ya damu na nyama. Sasa itakuwaje sasa sio vya damu na nyama?
Sisi vya kwetu sio vya damu na nyama. Kwa hiyo lazima tupige magoti.
Ndio maana mnaonelewa kila siku kwamba Mikristo mishamba mishamba, kila kitu namwachia
damu na nyama ni ipi? Labda tuambie damu na nyama ni ipi, utupe mfano.
Damu na nyama ina maana ni kiroho.
Mungu.
Kwa hiyo akina Yoshua walikuwa wanapigana katika roho, sio katika damu na nyama.
Ndio.
Wakati wanaenda kuipiga nchi ya Kanani kuimiliki, walikuwa wanapigana katika roho.
Kwa njia, ina maana katika roho kwa njia ya maombi.
Njia maombi walivyoenda kupeleleza ile nchi, kwani wasingepeleleza katika ulimwengu wa roho?
Hapana, wewe hujui Biblia.
Umesahau walivyotuma afu sasa mimi
Mungu aoneshe katika ulimwengu wa roho. Kwani walituma?
Ina maana walikuwa,
sasa namuonaga na mcha Mungu. Hivi usomage wewe vita. Musa katuma apeleleze, wakaenda Amaleki kuwapeleleza.
Au Biblia usome. Unajua hayo ni mapokeo.
Si unakumbuka hiyo?
Hiyo ni imani ya kizungu.
Wakaenda kuwapeleleza. Wakapokelewa na wale kahaba, wakaficha mamle. Maaskari wanakuja wakaficha kwenye dari.
Wakashushwa kwenye ukuta na mwisho wa siku
Sasa huyu
Wakapeleleza ile nchi, wakajipanga, wakaomba Mungu tusaidie, tutangulie tunavyoenda kuvipiga vita.
sikiliza. Sikiliza
ina maana
Wana
sasa.
katika ulimwengu wa roho.
Sikiliza nikwambie.
haya waliporudi mara pili kwenda kuwapiga pale, waliwapigaje?
Sikiliza. Huyu unaona elimu ya mzungu imemharibu sana. Yaani vyote anavyovisoma kwenye Biblia, anajua wale watu walikuwa wanapigana katika roho, sio katika mwili huu.
Amesoma vyuo. Amesomea vyuo vya Biblia huyu, ndio maana haelewi.
Hiyo vya Biblia ndo uangalie, ukiangalia Wakristo
Teolojia.
Haya, hebu tusikilizane sasa.
walivyo mataila sasa hivi.
Unajua mawazo ya mtu hayapingi, naye huenda huko magotini Mungu amemuona. Kwa hiyo tusimpinge sana, ila tusaidie tu kuomba kuijua hiyo mikataba ambayo bado haijafichuka ni ipi, aingie magotini.
Tusaidiane wote kwa pamoja, sio mimi peke
Si
Hapana.
yangu.
hatusaidiani.
Wewe ndo uingie katika ulimwengu wa roho. Kwanza utupe matokeo katika ulimwengu wa roho, umesaidika nini na nini ambacho ulikipata.
Mimi peke yangu siwezi, kwa hiyo nawaalika.
Hata kula kwenyewe hauombi katika roho ili upate chakula, unaenda kupigana.
hauli rohoni, unamega tonge tunaliona.
Haya dada, na kipindi tozo zinapitishwa tozo.
Mimi naona mnanichosha tu.
Tukamwambia tupinge tuongee, yeye anasema tumuombe Mungu apunguze tozo.
Sababu sasa naona
Wenzio wanakaa tu chini wanajadili. Na sisi tukiongea watalewa tunaumia.
sasa
Wewe unavyoomba nao najua unaomba. Serikali najua kama wewe unafunga na kuomba.
Baba zetu wa imani kwenye Biblia hawakuomba, walikuwa wanaongea.
Sitaki vita.
Akiona mtu anafanya upumbavu anaenda kuongea.
Wanaongea.
Utaki vita utakufa na vioro.
Anaomba kuomba, tunaomba tupate nguvu ili tuende tukawakemee wale.
Tupige vita mbele. Tupige hivyo vita.
Na
Mimi sitaki vita jamani.
Utakufa napo hata kama unaogopa kufa.
Sio vile, si hatuongelee kuvaa mabomu sister.
Biblia inasema tuwe kama kondoo aendao machinjioni.
hapana, hapana, hapana.
Ndio hapo sasa wanapowatesa. Okay.
Achinjwi mtu hapa.
Ndio kibandari hicho kinaenda.
Sio yenyewe inayosema mwe wajanja kama nyoka.
mimi na hapa sielewi kitu kichwa kimestaki hapo, sielewi.
Mi sister ameshanichanganya.
Kwa hiyo
Kwamba eti moyo wapole kama moyo
Mpaka
niendeleeni.
wapole kama ua.
ulianzisha mada huelewi. Basi haya tumalize basi.
Sasa sinaona tu tunagombana tu badala ya kushughulika na mambo yaliyo nyeti, kwa sababu hapa hatuelewi wa Tanzania.
Mimi nilikuwa nawaelimisha neno la
Hiyo mikataba ambayo bado
Sio
Mungu.
haijajulikana huenda
Watanzania, Watanganyika.
Watanganyika.
Huyu ndo afunge aingie kwenye
itakuwa
Watanganyika.
maombi atuoneshe hiyo mikataba iliyo
Watanganyika, itakuwa Watanganyika.
Lazima tuungane wote kwa pamoja.
Hapa mna Utanzania tena.
Tuongee, inabidi
Kwa sababu
Mimi nitaungana na mtu ambaye yuko tayari
tuongee.
ninachokiona hao walioko juu, nilichokiona walioko juu wanaweza wakafanya chochote na tusiwafanye chochote.
kwenda kuuliza na hiyo mikataba atuoneshe. Na
Ni kweli.
Kwa sababu bungeni wanasema nani anapitisha anayeunga mkono mkataba, wanasema tunanyosha mikono.
Na wengi wao
Hivi kweli kitu cha umma unaweza ukanyosha tu mikono? Haya, tumeunga mkono.
huo ni utaila huo.
Hii inakuwa ni kweli hiyo?
Na yule akataa kupinga, sema huwezi kumpinga rais.
Na wanasema ni wawakilishi wa wananchi.
Wale wamelamba asali sio wawakilishi.
Sisi tumewatuma wakapitisha. Sisi tuliwatuma.
Wamemwakilisha.
Tuongee basi kuanzia sasa hivi ni huru kuongea, wao wanajua. Sisi wananchi tuliowatuma wakatuwakilishe, wametuwakilisha vibaya. Huwa anayeomba tumwachie afunge na kuomba, sisi tutaanza kuongea.
Safi sana.
Tulimtuma wabunge, sio mtuwakilishe hivyo.
Mimi niko pamoja.
Na hata chakula nacho olage kwenye maombi.
Huyu aendelee kufunga.